Kilimani.
David, karibu sana katika Hali Ilivyo, eh?
Asante.
Ongea naye Daktari Jalas.
Habari Davi.
Hello, Jalas.
Ah, Jalas ni nani jamani? Sema daktari.
Daktari.
Daktari. Ehe. Hebu nipatie shida yako.
Bwana daktari, niko na shida.
Gani?
Mimi kwa saa hii sasa 2010
Ehe.
ndio nilimaliza na darasa la 8,
2010 umemaliza darasa ya 8.
nikafanya mtihani.
Mhm.
Sikuendelea na masomo,
Ukawacha na hapo.
nikawachana na masomo hapo
Kabisa.
kabisa. Nikaingia kwa biashara,
Ehe.
kulima.
Ehe.
Sasa nikiendelea hivyo, bwana daktari,
Mm.
nilipatana na tajiri mama.
Mama tajiri.
Ehe.
Kabisa.
Sasa bado sikuwa nimeoa.
Okay.
Sasa tukaendelea na yeye, nikiwa tu tuko na uhusiano wa kimapenzi na yeye.
Mhm.
Sasa tukaendelea mpaka sasa ikajulikana kila mahali.
Mm.
Yatikuwa wewe
Ha?
ikajulikana kuwa wewe uko na mama tajiri.
Niko na mama ambaye tunakaa na yeye.
Mm.
Sasa unajua tukaendelea hivyo hivyo.
Hebu ngoja kwanza. Ulipokuwa ukikaa na huyu mama ulikuwa na miaka ngapi?
Nilikuwa na miaka 25.
25, 24, si ndio? Na mama alikuwa na miaka ngapi?
Alikuwa na 30, 28,
28.
kutoka 28 mpaka 30.
Hapo tu katika 28 na 30.
Oh.
Na wewe uko na 25. Si mbaya vile, si mbaya vile.
Ah, si mbaya sana, si mbaya.
Mbona unamuita mama hivyo?
Mbona unaita msichana mdogo namna huyo mama?
Sababu
Mm.
najua umri wangu ndio nilikuwa naona ni mdogo sana.
Oh, mwili yako ni ndogo. Kapedo pia ni ndogo ama?
Ya mimi ama yake.
Yako?
Si unajua sasa wakati alikubali, si unajua alikubali uzito.
Ah, okay.
Sasa
Alikubali na udogo yako.
Hakuna mwanamume anayekubali kapedo ni ndogo.
Ni toothpick.
nakwambia,
Eh.
Eh.
yani yule mama si alikubali, unajua alinipendea uzito.
Alikupendea uzito.
Kwa hivyo uko na uzito.
Unasukuma lori kusukuma.
Sasa bwana daktari,
Mm.
Unajua kama haujamaliza shule na umeingia kwa mambo ya kilimo, unajaza mwili haraka sana, unakuwa wewe ni mtu uko healthy kabisa.
Eh. Eh.
Ukipata lori unasukuma inapita kuna matope yote kabisa.
Eh. Kabisa.
Endelea baba.
sasa akanilazimisha kuoa.
Ah, ukamuoa kabisa.
Sio yeye.
Eh.
Akaniambia nitafute msichana,
Mm.
atanisimamia kila kitu mpaka nioe.
Sasa huyu msichana huyu mama ndiye akakwambia utafute mwanamke mwingine atakusimamia kila kitu mpaka uoe.
Nioe.
Yesu wangu.
Na ukafanya hivyo?
Sasa unajua mamangu mzazi sasa
Mm.
Mm.
alileta shida sana, ndio alijua ile mambo yote vyenye tunakaa na huyo mama.
Mm.
Mm.
Sasa akaleta shida.
Mm.
Sasa kukawa nyumbani kuna shida.
Mm.
Sasa nikaamua kuoa.
Ukaoa.
Okay, ukaoa, ehe.
Sasa nilipooa,
Eh.
Mm.
najua kitambo sasa bibi yangu akuje nilimuelezea juu sikuoa mbali na kwetu, hata yeye alikuwa anaona tabia zangu, alikuwa anajua kila kitu.
Mm.
Okay. Eh, eh.
Sasa yule msichana alipokuja, unajua alinipendea mali juu mali zilikuwa
Eh.
Eh, mali ilikuwa, lakini si mali yako, ni mali ya mama.
ni yake, lakini sio vile hata mimi nilikuwa natafuta juu nilikuwa nalima.
Okay.
Sasa tukaendelea, unajua mpaka tukapata mtoto na huyo mke.
Mm.
Okay.
Sasa hapa hapa njiani, unajua nilienda nikapatana na mwanamke mwingine tena.
Ai wewe.
Ah, okay. Ehe.
Ai.
Ule mwanamke naye alinipenda kupindukia.
Okay.
Huyu mwingine.
Huyo mwingine.
Sasa uko na bibi na mtoto na uko na yule mama tajiri wa zamani na sasa hivi umepata mama mwingine.
Mama tajiri na alafu sasa kuna mama mwingine.
Nimepata mwingine.
Ehe.
Yesu wangu.
Sasa ikawa sasa shinda yangu daktari,
Mm.
huyu wa kwanza rohoni mwangu nampenda. Huyu wa kwanza ndio alinitoa mbali.
Okay.
Sasa hivi nimenunua mashamba, niko na maploti, unajua amenitoa mbali.
Mm.
Kabisa.
Amenitoa mbali kabisa mpaka ameendea yule mke wangu yule ni mke wangu wa mbuzi,
Mm.
wakaongea na yeye mpaka wakakuwa marafiki.
All right.
Lakini sasa kuna huyu sasa amekuja hivi juzi.
Mhm.
Rohoni mwangu ninampenda, tumekaa na yeye mwaka na kitu hivyo.
Okay.
Na ninakumbuka siku ingine huyu Jalas akiwa Radio Maisha nilimpigia simu nikamwambia niko na mpango wangu wa kando ambaye ni mke wa mtu.
Mm. Eh.
Sasa huyu wa pili, huyu mama wa pili ameolewa tayari.
Huyu wa mwisho sasa.
Huyu wa mwisho ameolewa.
Okay.
So,
Nanusia kifo yako kwa mbali. Kifo yako haitakuwa tatio kwa sababu ya wanawake wengi ati ukimwi imekumalisha.
Eh.
Kifo yako naiona kwa karibu sasa.
Eh, eh, eh.
Ehe, endelea.
sasa huyu ameenda mpaka sasa akakubali ujauzito wangu.
Yesu.
Ujauzito wa nani?
Bibi ya mtu umepea mimba.
Sasa mimi sikuwa najua yeye ako na mimba tayari.
Unamaanisha nini huko unajua? Unamaanisha nini huko unajua?
Unajua?
Ngoja.
Sijui, mimi siko Meru wewe.
Wewe nani? David. Umemtunga mimba huyu bibi ya mtu. Sasa uko na bibi yako ambaye ana mtoto. Uko na yule mama wa kwanza ambaye ni tajiri.
Uko na
Na sasa bibi ya mtu umemtunga mimba.
Kabisa.
Kuna mwanamke mwingine utatuambia katika hii story yako?
Mwanamke mwingine?
Ama story yako imeishia kwa hao wanawake watatu?
Ai, hao wengine hatuongei, hao ni wengi.
Haya, sasa unataka daktari akusaidiaje?
Unajua sasa nilikuwa daktari anisaidie.
Eh.
Rohoni mwangu napenda mke wangu sana.
Moyo wako unapenda mke wako kabisa.
Kabisa.
Mhm.
Sasa kuna hao ngamia wawili.
Eh.
Sasa nitafanyaje juu huyu mwingine anakaa akinipigia simu, ni mke wa mtu ananipigia simu, oh, nipeleke, oh. Sasa nitafanyaje bwana daktari?
David.
Ah.
Ai.
Umesema bibi yako nampenda sana.
Sana.
Hawa magamia ndio.
Unasema ngamia na tayari amekubebea mtoto wako mmoja. Na yule mama tajiri mbona hujamtunga mimba?
Mama tajiri mbona hujampea mimba?
Astaki.
Kwa nini?
Unajua
Eh.
yeye mwenyewe anataka, sikatai anataka.
Eh.
Unajua huyu wa mwisho nimetunga mimba ako na mtoto mmoja.
Eh.
Lakini huyu ako na watoto watatu.
Okay.
Mama tajiri ako na watoto watatu.
Okay.
Hapo usiingie.
Usiweke wanne pale.
Hapo usiingie.
Usiweke wanne. So unataka daktari akusaidie kuwaacha hawa wawili ama unataka kusaidieje?
Unajua na sasa unajua afadhali kujifichua kabisa.
Mm. Afadhali ku?
Kujifichua, yani kusema kinagaubaga.
Okay.
Sasa leo huyu mama wa kwanza,
Mm.
ai niling'ang'ana amenishinda kabisa kumwacha wa kwanza.
Wa kwanza. Okay.
Lakini huyu wa pili njuu mpaka mume wake mwenyewe alijua hiyo story yote.
Mm.
Saa hii niko na miezi 4 vile kuongea na yeye, lakini kila siku anakaa akinipigia simu. Hata saa hii napiga, anakaa akinipigia akiniambia mtoto wako ni aje.
Na bwanake anajua huyo si mtoto yake?
Sasa kuna siku nyingine huyo mke aliniambia huwa wako na ugomvi na mmewe,
Mm.
Mm.
akimwambia eti huo ujauzito sio wake.
Okay.
Na baada ya kutu pale. Baada ya kutu pale, baada ya kujua mimba si yake.
Ako tu pale wako na mume wake.
Wa.
Huyu hata kukusaidia. Wewe
Eh.
hii mtego wewe ndio umejiingiza.
Aha.
Hii mtego umejiingiza mbaya sana. Kwa sababu saa hizi inabidi uachane na yule mama tajiri kwa sababu tayari umeshatengeneza pesa yako, si ndio?
Eh.
Si ndio?
Eh.
Namba pili, wachana na mambo ya bibi ya mtu.
Eh.
Hii dunia usicheze na vitu tatu: shamba ya mtu, bibi ya mtu na pesa ya mtu. Unanisikia?
Eh.
Wewe achana nao watu kabisa. Anza kujifundisha kupenda bibi yako, my friend.
Eh.
Sawa?
Sawa.
Sasa huyu mtu tutamwambia nini? Kwa sababu kichwa mbaya. We nani? Wewe.
Sema.
Hey, sikia mgonjwa wenye sauti iko juu. Hii ndio ubaya kuacha kwa class 8. Unajua hii kuacha kwa class 8 itakuingiza kwa tabu sana we. Sasa we anza kujichunga kabisa. Umesikia?
Ah. Lakini daktari,
Eh.
unajua hata huyu mke wa pili kila siku anakaa akinitumia pesa kwa simu. Yaani pesa imejaa yake ya simu bado sijatumia.
Mke gani huyu? Ni tajiri ama yule ambaye ameolewa?
Ile ameolewa.
Ai.
David
David, yani wewe umekuja hapa. Umekuja hapa. Umekuja hapa kazi tu ni kutaka kutusumbua, si ndio?
Ah,
Eh? Kazi ni kutaka kutusumbua tu hapa, si ndio? Eh?
sio kwa
Unakuja toka hapa kabisa, kwenda kabisa. Hii hata ni kujigamba tu, anajigamba hapa. Mbona anajigamba tu kabisa.
Anajigamba throughout katika hali ilivyo. Mimi nimejua anajigamba kwa sababu pale tulipomuuliza umemaliza hadithi za wanawake, akasema ai, wako wengi sana, wengine tusiongee.
Kwenda kabisa. Lakini narudia, hapa duniani usicheze na vitu tatu: shamba ya mtu,
Ndio. Ndio.
bibi ya mtu, pesa ya mtu.
Ndio. Ndio.
Usipocheza na hizo tatu, utaishi na amani kabisa duniani.
Ndio. Na ni kweli kabisa.